Mtazamaji, tumerejea katika Jahara. Hii ni kipengele cha pili. Mi naitwa Sakina Chambulilo, niko na mgeni hapa anaitwa Murtaza Adamji ambaye ni mshauri wa biashara na mkufunzi wa maisha. Tunakwenda kuzungumzia mada isemayo uelewa wa jamii kuhusiana na afya ya akili. Karibu sana kwenye studio za Mlimani.
Asante sana, asante sana.
Naam, labda unaweza kujitambulisha zaidi?
Mimi kwa jina naitwa Murtaza Adamji na kama ulivyosema ni mshauri wa biashara na mkufunzi wa maisha. Of course shauku yangu inaenda kwenye mada ya leo ambao ni amani ya akili, na ambao na huwaga sema bwana tunajaribu kuelewa kujitambua, kuwa na malengo na kuwa na maadili.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru kualikwa hapa leo kuongea kuhusu mada hiyo.
Karibu sana. Labda tungependa kujua kwamba afya ya akili ni nini?
Mimi kwa kweli experience yangu imenifundisha mambo mengi. Wakati unakuwa kijana unajaribu wazazi wako wanakulea vizuri na wanakupa kila kitu wanachotakiwa kupa, lakini kwenye hiyo safari wakati unakuwa unagundua mambo mengi kuhusu maisha, na kwenye hilo mimi imenifundisha mambo mengi kwamba kwanza nikasema kujitambua, kuwa na malengo na kuwa na maadili. Kwa nini nilikuwa nasema hivi? Unajua afya ya akili mimi naamini yanaanza kuelewa jinsi ya watu wanavyofanya mahusiano. Okay? Kujitambua, why nasema hivi? Kwa nini? Kwanza kujitambua, hiyo ni uhusiano yako na mwenyewe. Kwa sababu uhusiano wako na mwenyewe ni muhimu sana, inakupa mwanga kwamba wewe ni nani. Unatakiwa kuelewa wewe ni nani, nguvu zako, udhaifu zako, fikra zako, hisia zako, utu wako. Ujipende. Unajua, ukijipenda, yani unakuwa na amani wewe mwenyewe. Ukiwa na uhuru wa mawazo, unaweza kuwa na amani wewe mwenyewe. Na ukiwa na maamuzi imara, inakufanya wewe unajitambua upekee wako kwenye jamii. I think kwa ujumla hiyo kuna mambo mengi ya kuongea huko. And then bali hiyo, lakini lazima uhusiano wako na mwenyewe ilingane na mahusiano yako na wengine. So kwenye mahusiano yako na wengine, hapa lazima tuiongelee imani. Okay? Hiyo ni kitu ambayo inamjenga tabia ya mtu because inamweka vizuri na mahusiano wengine. Kwa hiyo tunafundishwa mambo mengi kwenye maadili. Unajua, ukiwa na unyenyekevu, ukiwa na upendo, ukiridhika na ulichonacho, Ukifocus kwenye kitu ulichokuwa una upekee wako, ukifanya the right thing, unaongozwa na kitu ambayo unakuwa na upekee wako. So hiyo ni uhusiano. Tunajaribu kusema kwa nini afya ya akili, uhusiano wako na mwenyewe, mahusiano yako na watu wengine. Pamoja na haya, kuna pia malengo yako. Lazima tupime afya ya malengo yetu. Manake uwe na mikakati yako ya maisha, utajiendesha vipi, mambo ya tawala utafanya vipi. Kwa hiyo combination ya kujitambua ni uhusiano wako na peke yako, malengo yako na maadili inaenda na mahusiano na wengine. Hiyo formula inakusaidia wewe kuwa na afya ya akili, au mimi nasema amani ya akili ambayo ni peace of mind.
Okay, so kuna utofauti gani kati ya afya ya akili na amani ya akili?
Afya ya akili ni pana ambao inaweza kuongea mambo mengi. Hiyo ni kitu ambao mimi mwenyewe niliwaza. Amani. Of course, afya ya akili ikiwa na amani ni kitu sawa tu. Kwa hiyo kuna utaalamu mwingi sana kwenye hilo na sayansi kubwa. Kwa hiyo kila mmoja wapo anaweza kuongea kwa perspective yake na opinion yake, na wote tukishirikiana tunapata kitu kizuri moja.
Sawa. Katika yote haya ambayo tumeweza kujadili kwamba Afya ya akili na amani ya akili ni nini, lakini unahisi chanzo ni nini sasa mpaka mtu akose amani na afya ya akili?
Mimi naamini chanzo kwanza, kama ulivyosema, tuchukue mfano wa uhusiano na mwenyewe.
Mm.
Si lazima uwe na mahusiano na wewe mwenyewe. Hapa tuliongelea kujitambua.
Mm.
Kama haujipendi, unaona kila kitu unachofanya, bwana mimi nafanya hivi sikubaliki, mimi nafanya hivi si, lakini kwanza amini kwamba unajipenda wewe mwenyewe. Okay?
Yeah.
Kwa sababu ukijipenda wewe mwenyewe itakupa amani. Kama hujipendi wewe mwenyewe utafikiri wewe mtu mbaya kila, lakini upekee wako ni upekee wako. Ujipende. And then sasa ukienda kwenye maadili sasa, ukienda mahusiano yako na wengine, saa nyingine mtu kwa nini anakuwa stressed? Anakuwa stressed because kwa sababu kwa mfano maadili ya kuridhika. Unaona mwenzako ana zaidi ya wewe, lakini Mungu amekupangia hivyo. Wewe kwenye kazi yako ukiridhika na ulicho nacho, right? Haitakupa stress kumwangalia mtu mwingine kama ana zaidi. Ukiwa na unyenyekevu, hautakuwa na shida ya kiburi. Kwa sababu stress inakuja wapi? Mtu anakuwa na kiburi kwa anasema, bwana mimi ni mimi, huyu akisema hapana mimi ni mimi. Umeelewa?
Mm.
Ndio chanzo. Upendo. Sasa upendo bwana, uko na mwenzako amekukosea, unapata shida kumsamehe. Chanzo nyingine. Mimi ukiniambia bwana mimi kama nimekukosea mimi dakika 5 kama nimeweka moyoni naweza kupata nini ugonjwa. Lakini mtu yupo akimkosea mwenzake anaweza kukumbuka hata miaka 10. Bado mimi nakumbuka yale bwana. Asi haiwezekani, mimi nakumbuka alinikosea miaka 10 zimepita. Na maskini anaweza kuwa ameshafariki pia. Bado anakumbuka alimkosea. So hizo ni vyanzo ambayo yanaleta kutokuwa na amani ya akili. Aidha huko wakati we mwenyewe hujipendi, we mwenyewe na uhuru ya mawazo huna, we mwenyewe sio imara kwenye maamuzi, na mengine we na mahusiano yako na wengine yana shida pia. Na hapa katikati kama malengo yako hayajakaa sawa, unataka kufanya hivi, mara unataka kufanya hivi, mara shauku ni ya kufanya kitu kimoja, uanze umalize. Ukiwa kwa sababu dunia wanasema bahari ni kubwa, huwezi kunywa maji ya bahari nzima. Kwa hiyo mtu ataweza kufanya hivi Sakina, fanya hivi Sakina, utafanya kila kitu.
Hapana.
So hiyo ni vyanzo ambavyo vinaleta kutokuwa na amani ya akili.
Ndio. Na mtazamaji, tunaambiwa upekee wako ni upekee wako. Usijaribu kuiga mtu mwingine au kutaka kufanana na mtu mwingine. Labda tuendelee hapa kwamba ili tatizo la afya ya akili mtu anaweza kuzaliwa nalo.
Hapana, mimi siamini mtu anazaliwa nayo. Ni mazingira ya na, tuseme kwa ujumla tunapokuwa nafanya malezi kutoka tunapokuwa watoto. I think hiyo ni muhimu sana, kwa sababu tukiwa nyumbani, tukiwa kutoka umri mdogo, unaambiwa kwamba hii ndiyo maadili yetu. Hii tunasaidiwa kuelewa bwana, wewe umezaliwa, tujaribu kuelewa kwamba hisia zako vipo vipi, nini nguvu zako ziko vipi. Hata sisi nyumbani tunatakiwa kuelewa hiyo. Kwa tukienda vizuri kutoka mwanzo, mtu anaweza kukua na amejengeka tabia njema. Hiyo ni kazi ambayo imefanyika na wazazi, inafanyika na jamii, inafanyika mahali unapoenda kuchukua elimu. So inakujenga. Huwezi kuzaliwa nayo, inakujenga.
Vipi viashiria vya mtu mwenye tatizo la afya ya akili? Tukirejea kwenye gazeti la Mwananchi, habari picha, nadhani ni mwezi uliopita, habari picha ilikuwa inaonyesha kwamba watu wanapanda daladala kupitia dirishani. Labda kuna vitendo ambavyo mtu akifanya, yani inaonekana kabisa huyu ana tatizo hapa.
Hapa unajua tunarudi tena kwenye basi. Sasa tuna hiyo hiyo kupanda kwenye dirisha. Kwenye sasa tujue kwamba wapi kuna shida. Tuende kwenye uhusiano wake wa mtu binafsi yeye mwenyewe. Anajitambua kivipi? Anatambua kwamba kwenye jamii mimi natakiwa kuishi hivi. Kuna kwenye jamii kuna nidhamu imewekwa, kuna sheria imewekwa.
So huelewa yake kwanza na yeye mwenyewe, okay? Alafu huelewa yake na jamii, kwamba yeye mahusiano yake yanakuwa vipi. Kwa hiyo mtu akiwa na unyenyekevu hatafanya kitu ambayo haitakiwi. Akiridhika kwamba anatakiwa asimame kabla basi ije ndio apande, anatakiwa aridhike. Sasa kama haridhiki, ndio tamaa inamwijia kwamba hawai. Tuko pamoja hapa?
Ndio.
Ile tamaa ya kuwahi inampeleka mbele. So hivi ndio inavyotakiwa. Mtu akiridhika, akiwa na tuseme uvumilivu wa kuridhika, basi atasimama mpaka basi ije. Sijui kama nimeweza kujieleza.
Yeah, umejieleza. Pia kuna matendo mengi ya kikatili ambayo yanaendelea katika jamii zetu, kwamba kuna mauaji, unaambiwa kisa wivu wa mapenzi, kuna vitu vingi vingi vinatokea sana, watu wanachukua sheria mkononi. Unadhani hii ni moja ya tatizo la afya ya akili?
Ndio, kwa sababu yana fall kwenye humo humo. Tuseme kama wivu. Wivu inatokeaje? Kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kugundua upekee wako. Okay? Upekee wako kwamba nini kinakufanya unique. Kitu kinachokufanya unique itaonyesha. Na unafanya unique vipi wakati we uhusiano wako na we mwenyewe inakuwa imara. Unajipenda, unaamini we ulichokuwa nacho ni nzuri, ni neema. I think hiyo ndio inakuwa shida. Na kwa nini mtu anakuwa stressed, anapata ile stress ya kutokuridhika kwa mfano. Hao watu wote wana zaidi ya mimi lakini mimi sina, hapa sikubali. Okay? Unainama. Unaweza kuwa na position kubwa kwenye mahali pa kazi, lakini ukijifanya wewe, ukijishusha chini, unakuwa na amani. Saa nyingine unapenda kupata sifa, lakini unamwachia mtu kwamba upekee wako wenyewe italeta sifa. So vitu hivi vitakupa amani kama ukiweza, kwa sababu ukimwambia mtu kubadilisha mtu sio rahisi. Tunaweza kuwa inspire watu. Huwezi kusema hiyo kitu kama badilika. Hiyo ni binadamu mwenyewe anaamua. Mimi nikikuambia tunatakiwa kuwa na maadili mema, tunatakiwa kujitambua, lakini mwisho wa siku neema ya kubadilika itatokea kwako mwenyewe. Lakini kazi ya kuwa inspire watu na kuendelea kuwaambia ni jukumu letu, hatuwezi kustop. Lazima tuendelee kuwaambia.
Ndio. Na mtazamaji, upekee wako mwenyewe ndio unaleta sifa. Kauli mbiu zetu ni tatu tu hapa, kwamba tuna maadili, malengo na kujitambua. Basi tuendelee zaidi kwenye wito wa jamii sasa. Unatoa wito gani kwa jamii kuhusiana na hili swala?
Mimi ningesema kwamba wote tujipime. Wote tujipime. Tujipime kwa mfano, lazima tuweke tips kujitambua, eh? Hapa mimi ningesema kuna akili ya mbalimbali. Kuna akili IQ, wanasema IQ yako iko nzuri. Lakini siku hizi hata kuna akili ya kihemko, ni emotional intelligence, okay? Kwa hiyo wito ya kwanza ni kuendelea kujielimisha. Unajua utabadilika kwa kuelimika. I think hiyo ni kitu muhimu sana. Kwa sababu kwenye kutambua emotional intelligence hapa kuna vitu vinne kwa mfano, eh? Moja ni kujitambua, kujua wewe ni nani. Kuna mazoezi mbalimbali lazima mtu akijiendelea kufanya anaweza kujiendelea kufundisha. Unaandika, unapata nafasi ya kuelewa kwa watu, eh? Upekee wako, eh? Unauliza, okay? Kwa hiyo na alafu kujidhibiti. Unajua nafasi ya kujidhibiti fikra, hisia, mawazo, saa nyingi hatuipi maanani. Tunatakiwa kutoa maanani kwenye hilo. Kama mtu ana hisia, ana fikra, tuithamini. Unajua saa nyingine hiyo hatuthamini. Tunatakiwa kuthamini kwa sababu kama ana msongo wa mawazo mbele ya uso yake huwezi kuelewa kama hujaithamini fikra yake na hisia yake. Kwa hiyo ya kwanza ni kubadilika kwa kuelimika, ya pili ni kuthamini vitu ambao hatuwezi kuziona. Ni muhimu sana hiyo. Okay? Na tatu, tuwe na huruma. Saa nyingine hatujiweki kwenye nini, shoes ya mtu mwingine. Unajua, ufikiri wewe unaweza kwa mimi nawaza hivi, mimi nawaza. Sasa sio lazima wewe unachowaza, wengine wanawaza hivi. Kuheshimu mawazo ya kila mtu au kuheshimu utofauti wetu, ni kitu very muhimu. Na siku hizi mengine ni hasa kuwa ustadi wa jamii. Unajua mawasiliano, unajua jinsi ya kushawishi. Saa nyingine unaweza kusema mimi na nimeamua hivyo, natoa amri fanya. Okay, we kama ni mamlaka, mtu ukisema watafanya, lakini zaidi tujaribu kushawishi watu. Ukishawishi watu, kukuza wengine, uleta uongozi kati ya watu, hiyo yote yatatufanya tunajitambua vizuri, jamii pia itakuwa na amani. Hiyo ni wito muhimu. Na kwenye malengo tuwe na shauku na tunachofanya. Mimi nafanya kazi na vijana nini, saa nyingine unakuja kuambiwa mengi, lakini sasa huyachambui, huwezi kufanya moja ikaeleweka, kwa sababu tunataka kupata mafanikio haraka. Hakuna kitu haraka duniani, hakuna kitu haraka duniani. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza kuelewa hakuna kitu haraka. Tunajipanga malengo, tunapanga vitu tunavyotaka kuenda, na tunajua sisi tunataka nini. Na kwenye maadili, wito wangu ni kwamba kila mtu ana imani yake. I think kila mtu ana imani yake. Kwa hiyo tujitahidi kuweza kuishi vizuri na watu ili tuwe na mahusiano mazuri. Hiyo ni wito muhimu kwa sababu yatapunguza hizi shida ambayo tulikuwa tunayaona kwenye kama ulivyosema kwenye magazeti na nini. Unyenyekevu, nimesikia kwa mfano unyenyekevu, ukiwa kiongozi, mkiwa viongozi pamoja, mkikaa, mkijaribu kupimana mibega hapa, huwezi, mambo hayaendi. Na wewe kama uko kiongozi kubwa sana, lakini ukijiona umejishusha vizuri kabisa, wewe unaona wengine muhimu, itakupa amani na wengine watakuheshimu. So hiyo ni wito muhimu kwamba maadili yetu na mahusiano na mengine yatufanye sisi tuwe na upendo, unyenyekevu, kuridhika. Yaani mimi naamini tukiwa na vitu kama hivyo jamii inaenda vizuri.
Labda ushauri wako kwenye jamii yetu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wengi sisi ni wanafunzi hapa. Kwa hiyo nini tufanye au nini tuzingatie ili sisi wanafunzi tuwe na afya na amani ya akili?
Ni swali nzuri kwa sababu mimi najaribu kuongea na vijana wengi, na kama nilivyokuambia kitu cha kwanza, tukitaka kushindana na dunia, tunatakiwa kujiridhisha kuwa na kujitambua vizuri. Unajua wewe kama kijana, tunasema vijana unaweza kuwa na damu moto, unataka kufanikiwa. Alright? Lakini ukifuata hii formula, kwanza uhusiano na wewe mwenyewe, right? Kwenye safari yetu ya elimu, wapi tunapima hiyo? Kwamba mimi nguvu zangu, udhaifu wangu, alafu ile moyo wa kuenda kupata ushauri kwa watu ambao wanaweza kunipa busara. Hiyo pia ni muhimu. Kwa sababu yule mtu ambaye ameona maisha, ameona mengi. Wewe unaweza kusema, na mimi nashukuru saa nyingine kuna wazazi anajitolea jasho kabisa mpaka mtoto aweze kupata elimu. Sasa baada ya kupata elimu mzazi anaweza kuwa mkulima, lakini maanake amejitahidi. So wewe kama mtoto au kama kijana, kwanza thamini hilo. Ukithamini hilo na ukikaa vizuri na jamii iliyokuzunguka, ukipata ushauri uko vizuri. Kwenye malengo pia uwe very focused. Kutoka ulipokuwa unapokuwa kijana, tafuta ile shauku. Kuna Steve Jobs alikuwa nani, mtu kubwa sana kwenye mambo ya Apple. Alisema usiridhike mpaka umepata kile kitu ambayo unaipenda kufanya. Kwa sababu unaweza kuongozwa na jamii. Utaweza kuongoza nyumbani. Nyumbani una jamii ya madaktari. Unasema bora uwe mdaktari, lakini shauku yako iko kwenye usanii. So jaribu kujua shauku yako. Ukijua shauku yako, then sasa unapoingia kwenye kupanga malengo, utafanya una faraja. Ufanyi kama ni nguvu, mtu anakulazimisha. Umeelewa?
Hapa pia mtu kijana anaweza kupata stress kwa mimi na daktari siwezi, mimi msanii. Fanya ile kitu unachokushoku, lakini malengo weka mikakati, uendeshaji, utawala, yoyote unatakiwa kufanya. Na mwisho wa siku tabia. Tabia njema inakujenga. Hii saa nyingine tunasahau kwamba unyenyekevu, ukienda mahali umekaa na mtu experience zaidi, ukinyenyekea atakufundisha zaidi. Zaidi ukiwa na upendo na mtu, eh? Na hata kama mtu mkubwa amekukosea, lakini wewe unasema mama, mimi nasamehe, bado mimi najifundisha, atakufundisha zaidi. So mimi wito wangu kwa vijana ni kwamba kwenye hiyo hiyo tunacheza hapa, kwamba ujiamini, malengo yako yawe vizuri, na uthamini sana mahusiano yako na wengine, kwa sababu hawa hawa watu watakusaidia kwenye safari yako mbele. Sijui kama nimeweza kujieleza.
Nimeweza kweli kabisa. Labda kuna kitu kingine ambacho ungependa kutuambia, pengine sijakuuliza.
Mimi nashukuru kwanza, nashukuru kwamba tunajaribu kuelewa. Unajua, ukimwambia mtu bwana, mimi nitakusaidia kwenye kujenga mahusiano mazuri, bado jamii hatuielewi vizuri sana. Mtu anasema mahusiano tena bwana, hiyo utanifundisha nini mpya? Lakini mimi shauku yangu mwenyewe, kwa sababu nimeipitia. Na unaweza kukua na una take for granted maisha saa nyingine, eh? Lakini ikikuangukia then unaelewa kwamba why mahusiano muhimu. Mimi nilikuwa namsaidia mzee wangu kwenye biashara yake, lakini baada ya muda mimi nikaelewa kwamba shauku yangu ni kujenga mahusiano. So of course utaenda na utakutana na kitu ambao hao watu ambao wataweza kukuweka chini kwamba hii shauku yako hapa bwana mzee, haiwezekani, haiwezekani, utaanguka. Alafu ukikosea kidogo ndio sisi tulikuambia, right? So ujiamini na upekee wako. I think muhimu sana hiyo. I think wote sisi tuelewe, kwa sababu jamii iliyotuzunguka tuna changamoto nyingi. Mimi nasemaga okay, changamoto ni miundombinu, saa nyingine uzalendo, saa nyingine uelewa wa jamii, right? Lakini mila zetu. Kwa hiyo ukajikuta kwamba mila zetu saa nyingine yanakupa pressure, lakini kuwa focused, uwe na mentors wengi, watu wanakushauri. Kama umepata neema ya elimu ni neema kubwa, usiwaache wale watu kwenye safari unaokutana nao, kwa sababu hawa watu watakujenga. I think this is one of the most important things tunatakiwa kuelewa, na naamini kwamba hiyo zaidi ikieleweka zaidi, afya ya akili na amani ya akili itaendelea kuwa, madam tukubali kwamba saa nyingine kama tunatakiwa kubadilika, right, tuwe na unyenyekevu, sema ngoja nijaribu kubadilika, then jamii pole pole itaanza kuwa na afya ya akili nzuri.
Na mtazamaji, kama tulivyoambiwa hapo awali kwamba kauli mbiu zetu ni tatu tu, kujitambua, kuwa na malengo na kuwa na maadili. Nilikuwa na Murtaza Adamjee, yeye ni mshauri wa biashara na mkufunzi wa maisha. Tumezungumza kuhusiana na uelewa wa jamii kuhusu afya ya akili. Mimi naitwa Sakina Chambulilo, muda si mfupi utaungana na watu wa michezo. Kwa heri kwa sasa.